Mengine mtazamaji, na ni kwamba zaidi ya kunradhi, waziri mwenye mamlaka zaidi Musalia Mudavadi amesema kuwa Kenya imeandikisha mafanikio makubwa katika kumaliza funza, akisema zaidi ya asilimia 85 ya maeneo yaliyoathirika yamepiga hatua kubwa kupitia juhudi za serikali na wadau mbalimbali. Mwanahabari wetu Robert Gakure na taarifa kamili.
Maambukizi ya funza yamekuwa kero kwa jamii hapa nchini, ambapo kampeni ya kutokomeza funza zimekuwa zikiendelea kwa kipindi cha miaka 19, juhudi hizi zikitajwa kuleta matumaini mapya kwa maelfu ya wananchi waliokuwa wakiishi kwa unyanyapaa kutokana na maambukizi hayo.
We started the anti-jigger campaign with 1,350 people. In 2008, when we did a research, we had 2.3 million Kenyans who were jigger infested. This year, we did our research and we found we have less than 300 Kenyans.
Baadhi ya walionufaika wanaeleza jinsi mnyama huyo mdogo nusura wakatishe tamaa katika maisha.
Alikuwa ananituma wembe mpya. Nikikumbuka alikuwa ananituma wembe mpya, alafu naketi chini nampa miguu yangu hivi. Kwa hivyo alikuwa anakata mguu kama nyama. Anaukata kama nyama, kwa hivyo chini inakuwa kidonda. Kwa hivyo siwezi tembea. Kwa hivyo akimaliza hivyo alikuwa anatumia tu mafuta taa.
As you put jiggers into the archives, please check into issues like matters, community health, which includes suicide and mental health issues. If you can take a step, we'll work with you. The issues that are very, really worrying, suicides are on the increase.
Katika hafla ya uzinduzi wa jumba la kituo cha kuangazia vita dhidi ya funza Murang'a, waziri mwenye mamlaka zaidi Musalia Mudavadi anasema juhudi hizo zimewezesha kurejesha hadhi, uponyaji na matumaini kwa jamii ambazo kwa miaka mingi ziliathirika na funza kwa ukimya.
It is a defining moment to celebrate the tremendous gains achieved in suppressing the jigger menace and honor the resilience of survivors and affected families whose courage inspired a national movement for dignity, healing, and restoration.
Anasema serikali imeweka mikakati mbalimbali kama kuadhimisha siku ya uhamasishaji kuhusu funza pamoja na kuweka sera ya kitaifa ya kutokomeza funza kama suala la kipaumbele cha afya ya umma.
The government has demonstrated its commitment to a jigger-free nation by dedicating the National Jigger Awareness Day, which is marked annually on 3rd March, to deepen public awareness and enhance national vigilance on how to prevent and treat jigger infestation.
Robert Gakure, TV47, Murang'a.
Ya Busia.